Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Big Talent TZ, kwa mara nyingine tumekutana katika channel yako pendwa ya Big Talent TZ. Na leo na kitu special kabisa ambacho nimekuandalia mpenzi mtazamaji wangu, nitakufundisha na utajifunza kutokana na hii video ya leo. Leo nataka nikuelekeza jinsi gani unaweza ukatoa ile add friend katika akaunti yako ya Facebook na ukaweka ile follow. Sasa nitakuonesha jinsi gani katika akaunti yangu mimi ya Facebook nimeweza kubadilisha na nimetoa kabisa lile neno ambalo lilikuwa linasema add friend na sasa kuna follow. Naweza nikaingia kwenye akaunti yangu ya Facebook, unaweza kuona jinsi gani lile neno limebadilika na sasa lipo neno la follow. Naweza nikaingia katika profile yangu, nikaja sehemu hii hapa ambayo ni view as. Okay, kama unaweza kuona sasa hivi akaunti yangu ina follow na sio tena add friend. Na huu ndio muonekano ambao mtu ambaye atatembelea katika profile yako anaweza kuona jinsi gani profile yako inavyoonekana. So tunaweza tukaanza njia moja baada ya nyingine, jinsi gani unaweza kuweka follow na ukatoa ile add friend katika channel yako. Na hii inasaidia sana kuongeza marafiki zaidi ya kiwango ambacho wamekuwekea Facebook. Unaweza ukapata watu wengi zaidi wakatembelea katika akaunti yako na ukawa na marafiki wengi zaidi ya wale kiwango ambacho wamekuwekea 5000 cha mwisho kabisa katika upande wa add friend. So cha kwanza kabisa, setting hii haiwezi ukafanyia katika akaunti yako hii ya Facebook Lite. Unaweza ukatoka kabisa na ukaenda kwenye Facebook nyingine ambayo ni original file la Facebook. Unaweza ukalitouch kama unavyoweza kuliona ni hili hapa. Okay, baada ya kuwa umeingia katika akaunti yako hii ya Facebook, utakuja sehemu hii ya option hapa juu, utabonyeza hivi vidoti vitatu na then utashuka chini, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa setting and privacy, utabonyeza hapa. Utakuja tena sehemu ya setting, kama unavyoweza kuona, utaingia setting ya pili. Okay, na baada ya kuwa umeingia ndani ya setting ya pili, hapa sasa ndo utaanza kutafuta zile setting ambazo zinaweza kubadilisha ile add friend na kuja kwenye follow. Okay, hapa katika setting hii utabidi uweke friend to friend. Utatoa hii sehemu ambayo inakuwa imekaa mwanzo, itakaa kwenye sehemu ambayo imeandikwa everyone. Kwa hiyo utatoa kwenye everyone utaweka friend to friend. Then baada ya kuwa tayari umesha set sehemu hiyo, utarudi nyuma. Utarudi nyuma tena, utakuja mpaka sehemu hii ambayo imeandikwa followers and public content, utabonyeza hapo. Baada ya kuwa umebonyeza hapo, utashuka chini, utaangalia kila sehemu ambayo imewekwa option tofauti, labda imewekwa friends, utaweka kwenye public. Utakuja sehemu ambayo imeandikwa who can see your followers and on your timeline, utaweka public. Utakuja sehemu nyingine public post content, utaweka public. Kila sehemu ambayo utaiona option yake utabidi uweke public, na hii sehemu ya chini hapa utaweka everyone. Baada ya kuwa umemaliza hapo, utatoka, utarudi nyuma na utaenda mpaka kwenye profile yako, utaenda sehemu ambayo imeandikwa profile yako, utakuja hii sehemu ya vidoti vitatu hapa, utaenda kwenye view as, na hapo utaona muonekano wa channel yako baada ya kuwa umesetting ile change, na utaona channel yako imeandikwa follow na itaondoka ile sehemu ambayo imeandikwa add friend. So hiyo ni trick nyingine ambayo leo nimekuelekeza mpenzi mtazamaji wangu, na nadhani umefurahia na umejifunza kitu, na nitaendelea kukuletea hizi Triki mbalimbali ambazo zinakuelekeza jinsi gani unaweza kutumia setting mbalimbali za simu yako, application mbalimbali za simu yako. Mpaka wakati mwingine tena katika Big Talent TZ. Ciao.